Mimi ni Ken Ochieng. Comrades, power.
Power.
Nikianza, as a country now we are at that phase, ile stage wenye wako wanaona program za William Ruto. Sasa zile mbegu walikuwa wamepanda sasa zinaanza kuonekana. Sasa hii watu walikuwa na porojo ya serikali hafanyi kazi, hakuna kama ni funguo za nyumba, kama ni ma stadium mko mnalia siasa ya stadium, siku hizi zinajengwa na mwezi 4. Kama ni nini, kama ni bonus mpaka hata ya kofi mpaka kwa Wamunyoro wanachukua bonus. So this nonsense of Ruto is not working is not there. Hata kwa wenye hawawezi jua vitu kama inflation, it's very clear. This government is seriously at work. Very seriously. Sasa mtu hawezi kuja hapa aseme hakuna serikali ama ifanyika. It's program sasa. Going forward, hata kabla ya December, zingine mingi mtaona. Kama ni SHA controversy ya transition imeisha, it is running smoothly, imetoka kwa headline sasa. Kama ni nini, program mingi, kama ni hii housing, kila kitu iko sawa sawa. Ile sasa imebaki ni sasa Wakenya, kwa sababu hii serikali inafanya kazi, tupatie Ruto muda, tuongezee muda kidogo amalize program na agenda yake. Hii watu wengine hawana agenda, vile tumekuwa tunawaambia, kazi yao ni uchochezi, kazi yao hawana program, hawana agenda, vile tulikuwa tunawaambia. Na pia hawezi kuwa alternative ya William Ruto. Sasa hatuna wasiwasi, tunataka kuwapeleka hivi mpaka 2027. Mwenye hakuwa anaona program ya Ruto sasa zinaonekana, zimeanza kuonekana, ile mbegu ilikuwa imepaa. Sasa mtu asikuletee porojo, sijui hakuna serikali, hakuna ni the economy has stabilized. Mambo kama ni inflation, sijui nini, cost of mahindi, we are on the right trajectory. Sasa I'm glad we are shaming hii watu wa porojo, hii watu wa TikTok wanasema sijui hakuna, kama ni foreign policy, William Ruto ameingia China, anakuja na hii barabara ya kuenda Kisumu. Wenye walikuwa na kuoma Naivasha, hiyo story yote itai. So all these hii prophets of doomsday have been proved wrong and we are continuing to prove them wrong every day. William Ruto aendelee na hii kazi yake, kazi bila break mpaka 2032 bila wasiwasi. Sasa kushinda hao sasa haitakuwa shida. Tuko na evidence, endless evidence of work going on, policies being implemented. Sasa hii kelele ya watu wengine hii, hata kwa mtu kipofu atasikia kama ni gari ya moshi, atasikia gurudumu ya gari ya moshi. Asanteni sana. Operation ya William Ruto in terms of re-election, in terms of nini, is very much on course. Hata sasa nimewacha kupingana na hii watu wa makelele, watu wa TikTok, watu wa poro. William Ruto aendelee na kazi yake, aimplement agenda yake na program yake. Asanteni sana.
Thank you, Ochieng.
Okay. Thank you very much, Mr. Speaker.